Kwa viwango vyovyote vile hairidhishi, kwa viwango vyovyote, kwa standard yoyote hairidhishi, na kwa mustakabali huu haikubaliki. Hali hii ni ngumu, na mkoa wa Kagera ni mkoa ambao unajulikana kwa kuwa na viwango vizuri vya elimu, ikiwemo viwango vizuri vya miundombinu ya elimu. Kwa hali iliyoko Ruganzo sijaiona popote tangu nimeingia mkoa wa Kagera, takriban miezi 4 iliyopita, sijaiona popote. Na nilipokuwa nakuja huku sikutarajia, nilikuwa nimeambiwa kwamba hali sio nzuri, lakini sikutarajia kuona hali hii. Hali iliyokuwa sio nzuri kichwani kwangu haikuwa hii. Sijui kama naeleweka. Hii ni ngumu zaidi, ni ngumu kuikubali, ni ngumu kuielewa. Na kote nilikopita, sehemu nyingine hali ni nzuri, na uzuri wa ile hali haukutokana na jitihada za moja kwa moja za serikali, imetokana na jitihada za moja kwa moja za wananchi wa maeneo husika. Ndio maana nikauliza swali hapa, hapa tuko wangapi kwenye kijiji? Nitegemea kuona uboreshaji mkubwa wa miundombinu, kwa sababu tunafahamu wananchi wetu hapa uwezo wao wa fedha wa kuchangia fedha taslimu ni mdogo, na kama hivyo ndivyo inategemewa hamasa kubwa itolewe kwa wananchi kutumia nguvu zao kufanya kazi badala ya kutoa fedha. Wananchi wachimbe msingi, lakini waambiwe kwamba msingi huu unaochimba thamani yake ni shilingi ngapi. Na kwa sababu tuna milioni 8, tukipenda kujenga majengo mawili ya madarasa kwa milioni 8, tunafanya tutapataje? Lazima tujitolee mawe, tujitolee tofali, tujitolee nguvu, tujitolee ufundi, tujitolee mbao kutoka kwenye miti ambayo inatuzunguka, miti ambayo yenyewe tumeitunza. Ili milioni 4 ngapi zikanunue bati tu, kitu ambacho sisi hatuwezi kukitengeneza kwa mikono yetu kama wanakijiji. Naelewa ndugu zangu? Nafurahi kwamba wakati nakuja mmenipokea hapa, wengine wananchi wa kawaida wamekuja kunipokea. Nashukuru kwa hilo. Lakini ujumbe wangu kwamba hatuwezi kufika kwa utaratibu huo. Fedha milioni 7 hizo kununua tofali kijijini. Utegemee utajenga madarasa ya kutosha wanafunzi. Waliosoma hapa ni watoto wetu si wenyewe. Lazima tuwekee mazingira wao kufanya nini? Kusoma. Hapa hata kumchukua mdau gani? Ukamwambia nataka unisaidie, ukimleta hapa hata kujibu. Hafanyi nini? Hakujibu. Lazima aone jasho limemwagika la wananchi kwamba wananchi hawa wamejitoa kujitafutia maendeleo. Na wasiwasi sana na uongozi. Na wasiwasi sana na ueledi wa uongozi. Sababu jeshini tunaamini hakuna askari mbaya, wako makamanda wabaya. Na kamanda akiwa wabaya, kamanda akiwa mbovu, hata kikosi hicho kiongozi kitakuwa kinayumba. Na timu nzima ya wilaya hapa ipigwe kambi. Wanafunzi lazima wasome, wananchi lazima watufanye kazi. Pia harambee wananchi hapa waje wafanye jitihada za makusudi za kufanya ujenzi wa shule, na wale ambao hawataki kuja kujumuika katika kazi za maendeleo, taratibu nyingine zifuatwe. Sababu kama kijiji tutafanya maamuzi ya pamoja, tutaka tufanye kazi za maendeleo, watakao tusaliti tutachukua hatua stahiki, kama ikiwa ni maamuzi yetu kusaidia jitihada ambazo ziko hapa. Kwa ujumbe wangu kwenu ni huo. Ndugu zangu mliofika hapo, ujumbe wangu kwenu ndio huo. Lazima tubadilike. Kote kwa kwenda Kagera kuna maendeleo makubwa, lakini maendeleo hayo yameletwa na wananchi wa maeneo husika.